Wa Ivory Coast wanataka kumtengenezea njia, kwa sababu maajenti lazima wataulizia.
Njia.
Mchezaji anatoka Afrika, ligi ya Tanzania, anaanza kwenye kikosi cha kwanza cha Ivory Coast, kikosi ambacho kina nyota mpaka wanachezea Man United huko akina Amad Diallo ambaye alitakiwa acheze Uingereza, lakini yeye akaamua kucheza Ivory Coast. Huyu ni nani? Kwa hiyo lazima wataanza kumfuatilia, na huu moto ambao wanauwasha kwenye ligi yetu inakuwa ni njia rahisi kwa yeye kwenda Europe. Kwa hiyo waga wanaamua tu kukusaidia. Unakumbuka hata issue ya Sakho wa Simba na yeye alivyoitwa na Senegal, watu wengi tulisema ukiona Senegal, Ivory Coast, sijui Nigeria, kina Cameroon wamekuita kwenye kikosi chao, maana hiyo ni njia. Yaani lazima tu wewe utapata timu za Europe. Kwa hiyo nafikiri tuseme kwamba ni habari njema kwetu kwa sisi wa Tanzania kwa ligi yetu, lakini sio habari nzuri sana kwa washabiki wa Young Africa, kwa sababu ni mazingira ambayo inawezekana kwa kiasi kikubwa sana pengine msimu ujao wakubwa wakaja pale kuweka fedha na kumnyanyua.
Lakini Yanga wamekuwa na wanakuwa nao wachezaji na wanaondoka baadaye wanatafuta wengine. Kwa hiyo nafikiri wako vizuri kwenye kuwatafuta.
Sasa nafikiri ni habari nzuri kusema kweli, ndio maana nikaamini kwa naangalia mechi nikasema ngoja hii sio kitu tu cha kawaida kawaida, lazima tuje tukizungumzie.
Asante. Bwana, vipi swala la bwana Romain Folz, eh? Nafikiri umekuwa ukilizungumza kwa wiki kadhaa hapa. Na jana ulikuja na taarifa tofauti kidogo. Juzi ile ilikuwa. Vipi taarifa ile? Bado ipo ama kuna namna gani?
Chuma hakitaki kung'oka. Chuma kimesema mkitaka nitoke wekeni mzigo wangu wote hapa ndio niondoke.
Lakini si ndio inavyotakiwa ukiwa mtu anamvunjia mkataba.
Ndio inavyotakiwa. Sasa mwishoni ndio yale mambo FIFA sikupeleka.